Unajua ukweli, labda mara nyingine kama tunavyosema mara kadhaa, na nilishawahi kusema hapa kwamba asilimia kubwa ya watu hawaupendi ukweli, hawapendi kusikia ukweli, hawapendi kuambiwa ukweli, hawapendi kuhubiriwa ukweli. Na mara nyingi neno la Mungu likipenya mioyo ya watu, likigusa maisha ya watu, manunguniko yanaweza ikatokea. Mtu anaweza akasema, huyu kanisema mimi leo. Nakumbuka niliwahi kwenda mahala fulani, jimbo mojawapo hapa nchini kwetu. Tulikuwa na mafundisho ya nje, watu wengi walikusanyika, wengi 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 sana. Na baada ya kufundisha siku ya kwanza na siku ya pili, mtu mmoja alimfuata paroko wa pale, akamwambia, wewe paroko mbaya sana. Akasema, kwa nini? Akasema, kwa sababu umetuletea mtu anayekuja kuzungumza mambo yetu. Kwa nini umemweleza mambo yetu? Akasema, mnamfahamu yule padre? Akasema, hatumfahamu, tunamuona tu anatusema sema. Anafahamu mambo yenu nyinyi, anawafahamu? Wakasema, sisi hatujui, lakini anasema sema tu mambo yetu. Wewe ndio utakuwa umemweleza siri zetu. Na yeye paroko akawauliza, siri zenu ninazijua? Mlinieleza, mlinishirikisha siri zenu? Wakasema hatuja kushirikisha. Sasa amepata wapi sasa? Kama amekuja kutusema tu, anazungumza maisha yetu tu, anazungumza mambo yetu tu, anazungumza matendo yetu tu, sisi hatumtaki kwa sababu anasema mambo ya maisha yetu. Na yule padre aliwaambia kwamba ukiona umeguswa, maana yake ile habari ni ya kwako. Ukiona habari ile imegusa maisha yako, maana yake ilihitajika ije masikioni mwako isikie, ipenye mpaka ikaguse moyo wako na maisha yako. Hiyo habari ni yako, nenda kaifanyie kazi.